Kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka 2023, yani Christmas na mwaka mpya. ITV tumeweka kambi yetu hapa katika soko la Kilombero jijini Arusha kuweza kuzungumza na wananchi hususan vijana. Kufahamu je, wamejiandaaje kuelekea mwaka 2024, lakini 2023 ilikuwaje? Vipi, kuna plani zilizingua au kila kitu kimeenda sawa? Behind the MIC, jina langu ni Ombeni Kifum na hii ni IATV. Mambo vipi bro?
Mambo poa aise.
Kama kawa.
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Vibon Classic Designer. Mi ni muuzaji wa nguo, nguo za kike, nguo za kiume. Ya ndo design ambazo napiga hapa. Yeah.
Vipi kuhusiana na plani ulizokuwa nazo kwa 2023 mzee wangu? Zimeenda fresh au kuna ambazo pia zilizingua?
Yeah, of course siwezi kukataa kwamba hazijaenda sawa. Plani zimeenda sawa kuhusiana na nilivyokuwa nimejipanga. Kuna baadhi nimezikamilisha, kuna baadhi ambazo sijakamilisha, lakini namshukuru Mungu kwa sababu kuna ambazo nimefikia kwa sasa, sio mbaya. Naona kuna baadhi ambazo nimekamilisha, kuna baadhi nyingine hazijaweza kukamilisha, lakini siwezi kusema ni kwa nini. Yote ni mpango ya Mungu. Nashukuru kwa hili.
Hem, tuambie ni plani gani ambazo yani kuna kitu uliplani kukifanya mwaka huu afu kama kimezingua hujakamilisha, ni kipi?
Mwaka huu nilikuwa nimepanga kufungua doksi kubwa sana mjini, lakini sijaweza kukamilisha kulingana na hali ya uchumi, kulingana na mimi nilivyo sijakamilisha. Nilikuwa nataka nifungue doksi kubwa sana, lakini nimeweza kukamilisha doksi ambalo naliona hapa ndo nimeweza kukamilisha kwa sasa hivi, lakini kuna lingine ambalo nilikuwa lipo ndani ya malengo yangu, lakini sio mbaya, ndo sikuweza kukamilisha, lakini bado najipanga, bado natafuta.
Umesema hujaweza kukamilisha kufungua doksi kubwa hilo la hapa town, lakini 2024 hii hapa inakuja mzee. Una mikakati gani 2024?
Hasa 2024 ndo najipanga niweze kuweka brandi kubwa sana. Niweze kuweka brandi kubwa sana, niweze kufikia malengo ambayo nilikuwa nayo sasa hivi, ili huo mwaka ambao unaanza niweze kufikia malengo yote. Kwa hiyo kwa sasa hivi ndo najipanga panga hapa ili kufikia huu mwaka ambao unakuja ni mwaka wa kutafuta pesa. Niweze kufikia malengo yangu yote.
Tumalizie 2023 inaelekea mwisho, lakini tumeona vijana wengi wanaingia sana kwenye yale masuala ya kuingia kwenye mikono ya labda polisi kutokana na vurugu za mwisho wa mwaka na vitu vingine kama hivyo. Ulishawahi kuingia kwenye vitu kama hivyo na unajiepusha vipi labda kama hujawahi kuingia usiingie?
Unajua kulingana na hivyo mimi naweza kusema ni kulingana na the way mtu alivyolelewa maadili kutokana na kwao alivyotoka. Lakini kama mimi nimelelewa maadili ya kimsingi, mimi ni mcha Mungu sana. Kwa hiyo kulingana na hivyo vikundi, mimi sinaga vikundi, niko kipeke yangu, niko kivyangu kivyangu. Kwa hiyo napambana mimi kama mimi, ndio maana mambo mabaya mabaya sijawahi kushiriki kuna mambo kama hayo, wala sijawahi kukamatwa, kwa sababu mimi ni mcha Mungu, ni mtu ambao namjua Mungu, ni mtu ambao naenda kwenye misingi ya kimungu. Ndio maana unaniona niko hapa, nipo napambana. Ni kijana ambao natafuta, napambana haswa. Ya, natamani na mimi niwe kama watu wengine wakubwa, kama wakina Bakhresa, wakina nani, na mimi natamani nifike hatua hiyo.
Wewe mfanya biashara mkubwa.
Niwe mfanyabiashara mkubwa angalau. Ya, ndo ndoto zangu ambazo napambana sana, angalau niwe kama Fred Vunjabei nadhani nampata. Ya, mtu kama huyo, niwe mtu kama huyo, na ndio maana napambana sana angalau nifike hatua hiyo.
Mambo, wanakufahamu kama nani hapa?
Poa. Kama Julie au Zuchu.
Kuelekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya, umejiandaje wewe kama Zuchu, kama Julie?
Nimejiandaa vizuri, nimejiandaa kuisherekea, kuipokea kwa amani, yaani kutimiza majukumu kama kuwavalisha watoto, mimi mwenyewe.
Okay. 2023 kuna baadhi ya plans ulikuwa nazo zimeenda vipi?
Zimeenda vizuri.
Zote zimekamilika au kuna
Sio zote. Kuna baadhi zimeenda.
kama hii pia haijakamilika?
Kujenga.
Unahisi nini kimezuia wewe kukamilisha hiyo project ya kushusha mjengo kama uliosema?
Ndio maana nikakwambia ni kuna baadhi ya vitu unakuwa tayari ushavikamilisha, na kwamba nilikuwa sina kiwanja, nimeshakinunua mwaka huu. Kwa hiyo mwaka mwingine Mungu akijalia nitashusha mjengo.
2024 inakuja, umesema una plani ya kujenga hiyo nyumba uhakikishe umeikamilisha. Je, una plani nyingine yoyote ambayo unatamani kuitimiza 2024 au plani zako kwa ujumla 2024 zimekaaje?
Plani huwezi kutaja zote, zipo nyingi. Maana pia nitakuwa nijikwamue na mimi ya kimaisha, yani nizidi kuiboresha biashara yangu. Unavyojinsi kuiboresha biashara yako ndivyo utakaopata faida ya kuja kufanya mambo mengine mbele.
Utahakikisha kwamba kila kitu ulichokiplani 2024 kinaenda kabisa.
Ndio, Mungu akijalia. Mungu akijalia.
Bana, bado tunapiga story na vijana wenzetu wa jiji la Arusha kuelekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya, mipango yao, mikakati, lakini pia ni harakati gani zimezingua kwa 2023. Niko na wanangu hapa. Mambo vipi?
Poa sana bro, kama kawa kabisa.
Kama kaa. Tunakupata kama nani?
Mi kwa majina naitwa Kelvin Gabriel Matei.
Matei. Mwanangu vipi?
Poa kabisa.
Mishe zinaenda mzee.
Kabisa.
Mbona kinyonge?
Hamna tu unyama kabisa.
Unyama mwingi? Jina lako nani?
Kwa jina naitwa Johnson Billy Matemwe.
Bana, tunaelekea kwenye sikukuu za Christmas na mwaka mpya, au sio? Kwanza mwaka 2023 umeonaje?
Huu mwaka ulikuwa una changamoto. Ulikuwa una changamoto nyingi kwenye serikali kulikuwa kuna changamoto, ile imekuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo tumejifunza kwamba tutafute kwa kupambana kwa nguvu.
Wewe nini kilikuwa changamoto kwako kwa mwaka 2023?
Changamoto kwangu 2023 ni kwamba vitu vilipanda bei. Vitu vingi vilipanda bei, maisha yamekuwa advance kidogo. Kwa hiyo maisha yamekuwa ya ghali kidogo, lakini sasa hivi tusha cope up, si umeona? Kwa hiyo 2024 tutaweza kupambana nayo.
23 ulikuwa ni mwaka wa changamoto nyingi, pia mwaka wa mafanikio. Kwa kweli pia tumeshuhudia maafa mbalimbali yakitokea kwa ajili ya hali ya hewa, maharibiko ya mazingira. Kwa hiyo kuelekea 2024 ni changamoto kwetu sote tuweze kutunza mazingira ili tuweze kuepukana na mambo haya ya majanga mbalimbali yanayotokana na mazingira. Kwa hiyo mwaka 2023 nadhani itakuwa ni funzo kwetu kubwa na ni somo kwetu kuelekea 2024, zile changamoto zilizotokea mwaka huu tuweze kuzifanyia maboresho ili 2024 iweze kuwa mwaka mzuri kwetu.
Wewe kama kijana nataka kujua ni changamoto gani umekutana nayo 2023?
Changamoto ni nyingi. Ya kwanza ni kawaida hizi changamoto zetu za vijana, tunaita peer pressure, makundirika, lakini tunashukuru kwamba kuna semina mbalimbali zinatolewa kwetu vijana, jinsi ya kuepukana na makundirika na vitu kama hivyo. Pia kama mwenzangu alivyosema hapa, changamoto za bei kupanda. Sisi ni vijana huwa tunahitaji kununua vitu vingi, bei kupanda pia ni pia za changamoto mbalimbali tunakutana nazo.
Kodi kuwaka na nini, kwa sababu naona outfit zako kizazi.
Ndio kawaida sana kodi nini, nguo kawaida kununua ni pia ni vitu changamoto kwetu vijana pia.
Wewe mwanangu, mimi nataka kujua 2024 inakuja hii hapa, au sio? Bado kama siku 11 hivi. Vipi, una plani gani kuelekea mwaka 2024?
Plani zipo nyingi kuelekea mwaka 2024, ila plani ya kwanza ambayo ni ya muhimu ni kufanya kitu cha maendeleo, kitu ambacho kinaweza kikakuingizia pesa, kwa sababu tumekuwa na semina mbalimbali zinatufunza kwamba vijana tujifunze kutafuta ajira wenyewe, tujifunze kujiajiri, sio kuajiriwa. Kwa hiyo pale tutakapopata chance ya kujiajiri, hivyo tutafanya kwenye mwaka 2024.
Vijana mmekuwa mkikumbana na changamoto tofauti tofauti, mfano kuelekea mwaka mpya ile tarehe 31, vijana wengi wanaingia kwenye makundi, labda wanakamatwa na polisi, kufanya uhalifu na vitu vingine kama hivyo. Wewe unajiepusha vipi na vitu kama hivyo kuelekea mwisho wa mwaka?
Kuelekea mwisho wa mwaka, kwa sababu tarehe 31 kuna mkesha. Mi ningependa kuwashauri vijana wengi waende kanisani. Unafungua mwaka huko ndani ya kanisa, ndani ya Yesu.
Ndani ya Yesu.
Kwa hiyo kitu at least kinapunguza ile mob psychology, umeona ile mobility kwamba mnakusanya vijana, unajua pia pressure kama mwenzangu alivyosema, mnakusanyika sehemu moja, mnaenda labda mnafanya vurugu, mnakuja mnadaka, mnaishilia jela. Kwa hiyo ukienda kanisani mnatoka kwenye saa 7 unakuta tayari vibe mtaani limepungua kidogo. Na kutokana na mafundisho ya pale kanisani unajiona at least unatakiwa utulie, upeleke baraka nyumbani. Kwa hiyo hilo ni advice yangu.
Wewe mwanangu, unashauri nini vijana wenzako kuelekea mwisho wa mwaka? Tumebakiza siku chache sana. Nini wafanye ili kuhakikisha wako safe, alafu wapokee mwaka 2024 fresh kabisa, kila kitu kikiwa kiko good?
Ushauri kwa vijana wenzangu ni wafocus kwenye maendeleo yao, wafocus kwenye nini wanahitaji wao kama wao, wasiangalie nini mwingine anahitaji ili afanye yeye. Hapana, ajiangalie mwenyewe anahitaji nini na future yake anataka nini. Hivyo ukijidetermine wewe mwenyewe kwamba mimi nataka nini, nasimama hapo mwenyewe, nimetoka wapi. Wewe kama kijana ukijitambua, nadhani haya mambo ya mabaya mabaya, mambo ya wizi, mambo ya kutumia madawa ya kulevya, uhuni, wote wewe kijana kama ukijitambua wewe mwenyewe, nadhani hayatakuwepo kabisa.
Uhuni.
Kwa hiyo vijana wenzangu, kujitambua zaidi, kujitambua wewe ni nani na unataka kwenda wapi, nadhani vijana wataweza kuepuka.
Kitu kama hivyo kabisa.
E bana, nilikuwa na washikaji zangu pande za Kilombero, si ndio? Tumeweza kuzungumza vitu vingi sana kuelekea mwisho wa mwaka 2023. Lakini tumeweza kusikia pia wamesema it's better kijana ukaenda chachi ukasali. Mshikaji anasema tu focus kwenye maendeleo ili mambo mengine yaweze kwenda vizuri. IATV tumeweza kuzungumza na vijana wengi sana katika jiji la Arusha na wameweza kuzungumza vitu vingi sana. Kwa hiyo ni rai yangu kwako kijana, e bana, tutafute michongo ya kufanya 2024 twende tukatoboe, si ndio? Eh? Tukatoboe kizazi kabisa. E bana, kwa niaba ya timu nzima ambayo tumeweza kufika hapa na kuzungumza na vijana, Bende MIC, jina langu ni Ombeni Kifumu, lakini kwa niaba ya timu nzima ya iaamediatz, mimi niwatakia Christmas njema na mwaka mpya wa 2024. Mwanangu, tuseme Merry Christmas and Happy New Year. Twende kazi. Merry Christmas and Happy New Year. Asante, until next time.